Upande huu wa Remeni, Njauni mpaka huko Orioni. Kwa kweli kumekuwa na shida kubwa, na sio leo tumeanza kuliongelea hili, na nilishawahi tena kuliongelea hapo Kishumundu. Alikuja mheshimiwa mbunge Esther viti maalum, alikuja hapo Kishumundu, nikamweleza hili tatizo, nikamwambia kina mama wanapata adha kubwa sana ya maji. Kwa kweli kina mama waseme ukweli, huko majumbani mwenu bila maji kutaendeka? Kutafanyika usafi? Ndipo tunapoambiwa kina mama ni wachafu. Sisi sio wachafu, tupeni maji muone nyumba zetu zinavyotakata, tulime bustani tupate mboga. Watoto wetu wanapata kwashiorkor, wanakosa lishe, hatuna maji ya kunyeshea hata bustani.
Ni kweli mimi Samweli Materu, diwani kata ya Uru Mashariki, kwenye mkutano wangu wa wananchi wa kata ya Uru Mashariki limejitokeza jambo kubwa sana, swala la maji. Kweli kata ina vijiji 7 na changamoto ya maji ni kubwa sana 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 kiasi kwamba hata mheshimiwa mbunge Profesa Ndakidemi anaijua shida hii, na yeye mwenyewe alisema kwamba ataenda kuipushi kupitia waziri wa maji Juma Aweso. Lakini siku zinavyozidi kwenda wananchi wanazidi kupata adha ya maji, kwa sababu kweli eneo hili la Uru Mashariki liko chini ya MUWASA, na MUWASA kwa kuanzia aliweza kuanza na kijiji cha Mnini kwa kupata maji yanayotoka Shimbwe kuja Mnini kupitia kijiji cha Kyaseni na kwenda Mwasi Kusini. MUWASA amejitahidi, ameweza kusambaza eneo kubwa la maji eneo lile, lakini kijiji cha Mnini kiko ukanda wa chini, lakini vijiji vingine vyote viko ukanda wa juu, na kijiji ambacho kiko mwisho kule juu ni kijiji cha Materuni ambako kuna vyanzo vingi, kuna chemchem nyingi zenye maji ambazo ndani ya bajeti ya MUWASA kama tulivyokubaliana kwenye vikao na mikutano mbalimbali, endapo bajeti yao wakipata bajeti ya kukidhi bajeti ya maji kule, basi watakuja kata Uru Mashariki kwa ajili ya kuanza miradi ya kutoka kwenye chemchem za kule juu.